Wacha tuendelee kupiga hatua. Mwalimu Kuku Farm tena anazungumza na wewe mpendwa mwenye eneo dogo la ufugaji na una mtaji mdogo. Hauwezi kufuga kuku mpaka afikishe miezi 5 aanze kutaga. Usikate tamaa. Maisha ni mbinu, biashara ni maarifa. Nunua kwangu vifaranga, vifuge, vikimaliza mwezi mmoja, miezi miwili wameshapewa chanjo zote. Niambie nikuletee wateja. Hata na mimi kuna wanaopiga simu kwangu wanataka bidhaa, sina za kuwatosha. Nawapa namba zako na wewe unasonga mbele, unaweka oda ya vifaranga vingine. Tengeneza kibanda kidogo cha kawaida kama hiki, kina level ya juu na level ya chini. Juu unaweka kuku zako 100, chini kuku zako 100, unasonga mbele. Hawa ni bata mzinga, wamebakia watatu tu, wana miezi 3 na nusu, shilingi 60,000 60. Unafuga kama kuku hawana jipya. Wakiwa na mwezi mmoja ni shilingi 35,000, yai ni shilingi 5,000, mkubwa kabisa kama huyu ni shilingi 150,000 mpaka 120,000. Haya, chukua hawa basi, wana mwezi mmoja na nusu, kuku mbegu bora aina ya broiler, wamemaliza chanjo zote, mwezi na nusu, shilingi 6,000 sita. Hata kifaranga kimoja utauziwa. Piga simu chapu uletewe, wako maeneo ya Goba ise. Asante mwanafunzi wangu kutoka Buza Abiola, Dar es Salaam, amemwelewa Mwalimu Kuku Farm, amechukua pisi 70 hapa wanaelekea. Na bodaboda huyu anafurahia naye, Mwalimu Kuku Farm na mimi natengeneza hapo sijui ni jerojero kwa kila kuku au bukubuku. Na yeye huyu bodaboda naye anaenda kutengeneza 30,000. Haya, mimi nisingefanya hii biashara, huyu bodaboda angekula wapi? Chukua basi hawa 6,500, wana mwezi mmoja na nusu. Haya basi, kama na wewe una mtaji mkubwa basi cheza mchezo huu. Hili ni banda letu la kisasa kwa ajili ya ufugaji wa kuku. Mazingira ni haya hapa hivi. Hewa inaingia hapa ya kutosha na mwanga wa kutosha. Banda letu hili lina upana wa huku ni mita 6, lakini urefu kwenda huku ni mita 20. Kwa hiyo tunasema ni square mita 6 mara 20, ni square mita 6 mara 20, 120. Na kila square mita moja wanaingia kuku watano mpaka sita. Kwa hiyo square mita 120 unazidisha mara 5 ni kuku 600, au mara 6 kuku 720. Vidole havilingani. Kanuni sio kwamba ndo lazima ujenge hivi. Wewe jenga tu hilo ambalo linaendana na uchumi wako. Wewe hakikisha hata kama banda likiwa la kawaida sana, basi humo ndani kuingie mbegu zenye viwango. Ukifeli kwenye kujenga banda la gharama kubwa kwenye mbegu usifeli. Lakini ukifanikiwa kujenga banda la gharama kubwa alafu ukafeli kwenye mbegu, basi matokeo hayatakuwa mazuri kwa sababu banda haliuzi. Kuku au kanga au bata ndio wanaouza. Njoo ndani, hawa ni kuku wa mayai wanaitwa layers, kuku wa kisasa. Yale mayai tunakula mara nyingi kwenye chipsi. Wanafugwa tu kikawaida, wanataga wakifikisha miezi 5. Ni wanafugwa sawa na kuku wengine kama Sasso au broiler. Ni kuku wa biashara. Walio wengi wanafuga mitetea mitupu, lakini majogoo yake ni kama haya. Sasa ukiwaruhusu kupandana utapata vifaranga, lakini havitakuwa imara kama wale ambao ungenunua kwenye makampuni makubwa moja kwa moja. Hii ni mashine maalum kwa ajili ya kukatakata vyakula vya mifugo kama mbuzi, ng'ombe, nguruwe. Unaingiza majani yako hapo hivi, akitoka yanakuwa na level ndogo, kwa hata kama ni ng'ombe mdogo anaweza akala. Muonekano baada ya kukatwa unakuwa kama huu. Twende kisasa zaidi, tutumie gharama ndogo kusimamia mashamba yetu, sio unakuwa na ving'ombe vinne alafu una wafanyakazi 10 bana wa kusimamia mradi, hela yote ya mradi wanakula wao kwenye mshahara. Kwa hiyo rafiki wewe mwenye ng'ombe watano, 6, 7, 10, chukua hii kubwa ya milioni 2.5 ukarahisishe maisha hapo shambani vijana bana, upunguze vijana uongeze mashine. Lakini wewe mwenye ng'ombe wawili, mmoja, watatu, mchukua kaka kadogo ka milioni 1.5 ukasonge mbele. Kama umenielewa sasa, hii imebakia pisi moja kwa sasa hivi ya milioni 2.5, hii kubwa hii. Unakuja unalipia na kuondoka nayo. Ukitaka vidogo zaidi au makubwa zaidi kuliko haya sasa, mzigo uko bandarini, chap, weka oda kabla haijafika, maana itagombaniwa, hazikai, hazitoshi wala. Hii ni pellet mashine kwa ajili ya kutengeneza chakula cha kuku, kanga, bata. Ukishakuwa na pumba, dagaa, chokaa, mifupa, mashudu, mchanganyiko wako ule unauweka humu, inabadilisha chakula chako cha vumbi kinakuwa cha chenga. 1,800,000, hii ni kubwa. Tunawashukuru wateja wetu, mnaendelea kutuamini na kuendelea kufanya kazi na Mwalimu Kuku Farm, mnatutembelea na kututia moyo, tunazidi kusonga mbele. Asante mteja wangu kwa kuchukua mashine ya mayai 120, kila kitu na automatiki kwa shilingi 650,000. Anaelekea maeneo ya Kimara, anaenda kuanza kazi mara moja. Hana kuku lakini nimempatia mayai pia kwa ajili ya kuweka kwenye mashine yake. Pia mashine kubwa zaidi mpaka ya mayai 10,000 zinapatikana. Mwanafunzi wangu huyo hana kuku, kwa hiyo amechukua mayai haya tray 4 kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye mashine yake.
Mashine zetu zimetengenezwa kwa vifaa vya gharama za juu. Matirio yake ni kama friji yako hapo nyumbani. Babu hadi mjukuu utaitumia miaka 10 na bado utamrithisha na mjukuu naye akaendelea kupiga nayo kazi. Hii sio ya mbao wala sio ya plastiki. Full automatic, tunakupa garanti ya mwaka mzima mpaka miaka 2. Vifaranga vinaanza kutotoleka siku ya 19, 20, 21, 22 mwisho, sio zaidi ya hapo. Ikipita hapo ujue hapo upati kitu. Kwa hiyo ndani ya yai kifaranga chenyewe kadri kinavyozidi kuwa kikubwa ndo kinasukuma, kinapushi, kinavunja yai. Kwa hiyo kuku hahusiki kwenye kupasua yai kabisa. Mwalimu Kuku Farm nimeshasoma madarasa yote ya kuku, nimeshamaliza, ni mzoefu. Yaani wakati mwingine mpaka najiogopa hadi najionea wivu mwenyewe. Au nahisi wakati mwingine labda au nilikuwa ninafuga kuku kabla sijazaliwa nini maana? So kwa knowledge hilo hapa kwenye kichwa. Hebu usimfanye Mwalimu Kuku Farm kuwa mpinzani wako, mtumie akupe maujanja ya kazi, akupe ma connection, akupe maujanja huko Tanzania kuuza makuku huko Maburundi, Makongo, Masenegali, huko Majapani. Vifaranga vyetu baada ya miezi 5 mpaka 6 wanakuwa na muonekano kama huu. Ni chotara kwa ajili ya nyama na mayai. Kuna aina nyingi, kuna broiler, kuna Sasso, kuna Tanibro, lakini katika kundi hili.